The power in tongues. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu la utangulizi itakuwa Yeremia 33 mstari wa 3. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu na nitaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukitoka ukaata words, ukatengeneze maneno ambayo utayatuma kwenye destiny yako. Ukafashion destiny through words, ukafashion destiny through spoken words in prayer. Prayer is speaking to God or giving God license to intervene in matters of humanity. Kwa hiyo Mungu akakusaidia uposikiliza neno ukajue kabisa kwamba unaweza kipindi kingine ukawa unatembea njiani, lakini upo katika intercession unaongea na Mungu. Unaweza ukawa katika daladala unaongea na Mungu. Na sehemu ya kwanza ambayo kauli ya mwanadamu hutokea ni katika nafsi ama moyo wake. Na mdomo ni matokeo ya kilichoanza kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotaka kusikia kutoka kwako, hategemei impact inayotoka kwenye mdomo, anategemea impact inayotoka kwenye moyo ili atende kazi. Kwa hiyo Mungu haangalii impact ya mdomo wako, umeongea maneno kwa nguvu kiasi gani, anachoangalia ni impact inayotoka kwenye moyo. And our hearts cannot impact God if they are not doing it with faith. Ndio maana Biblia imesema without faith it is impossible to please God. Pasipo imani ni vigumu Mungu kuona moyo wako kwamba umemgusa katika unachokitamka. Hivyo tunavyovitamka vinatakiwa kuwa indwelt, vimetokea katika moyo. Yeremia 33:3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anakuambia nguvu iliyo ndani ya sauti yako kwamba akisikia sauti yako imemuita kiagano, kwanza atakuitikia, lakini baada ya kukuitikia mwito wako ataangalia jinsi ulivyoita. When it comes to words, kenye nguvu sio unavyosema, ni namna unavyosema unachokisema. Kwa hiyo Mungu anakuwa moved kutokana na namna ya msemaji anavyosema ama anavyoita. So when we call God, God answers hearts, not our mouth. When we do things, they succeed because of the content of our heart. Tunapofanya mambo, mambo yetu yanafanikiwa kwa sababu ya vile ambavyo tumenuia moyoni, sio vile ambavyo tunawaza tu pasipo kunuia moyoni. Mungu anaangalia kile ambacho kinatamkwa over and over kwenye moyo wa mtu. Na kinachozunguka sana kwenye moyo wako maana sana kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinazunguka moyoni mwako toka asubuhi ya leo? Ni nini kinazunguka moyoni mwako toka wiki inaanza? Ni nini kinazunguka moyoni mwako toka mwaka huu unaanza? Hicho kina maana kubwa sana kwenye destiny, kuiaffect positive ama negative. Kile ambacho kinazunguka over and over. Sasa hizi kuna kitu usipokipata unaona kama Mungu haexist ama amekuwa mkali kwako peke yako. Kuna vitu visipofanyika kwa wakati ambao wewe umetaka, unashindwa hata kumwabudu Mungu vile ambavyo Mungu anahitaji ibada. Just because what you are not answered is not answered, that does not determine the relationship we have with God. Kama hajatujibu jinsi ambavyo tunataka, haimbadilishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukimkariri Mungu utaumia, eh? Bwana Yesu apewe sifa. Natoa mfano, tulipojenga kanisa la kwanza uliona grace ya speed iliyokuwepo, eh? Site kama sasa hizi tulikuwa tumeshafika kwenye linta, tuko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi tuko mbali, lakini kwa mwendo ambao sio haraka kama ule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kukuhakikishia ni kwamba tunamaliza na tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza. Kwa hiyo sometimes Mungu anatujibugi haraka, sometimes anatujibu kwa wakati lakini polepole. Tunapochanganya hivyo vitu we end up lamenting. Na kama kuna maombi umemuomba Mungu na unamtarajia akujibu, kuwa makini sana na temper yako. Because your temper can give birth to delay. Narudia, hasira yako inaweza ikazaa kuchelewa kwako. Watu wengi sana katika hasira wamechelewesha majibu yao. Na wakati jibu linataka kuja likikukuta na hasira, litasogea mbele mpaka likukute na situation ile ile, alafu hauna hasira. Kanisa, hii injili inaeleweka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa mfano, ulikuwa unategemea Jumatatu upigiwe simu ya appointment, alafu ile simu haijaja, ukawa disappointed. Lakini ile simu kutokuja hakujazuia ile baraka kuja. Kwa hiyo ile baraka ili manifest itakusubiria siku nyingine utakapokuwa disappointed, alafu usikasirike kama kule awali. Ni kwa sababu gani Mungu anafanya hivyo? Anahakikisha anaowapa wanatunza mahusiano. Mungu akiona anachokupa kitachelewesha mahusiano yenu, I mean kita mahusiano yenu, ni bora akiondoe kwanza ama akicheleweshe mpaka mahusiano yenu yatapokuwa na guarantee. Is your relationship with God guaranteed? Muulize jirani yako, mahusiano yako na Mungu yana guarantee? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amejibuje? Wapendwa, mbona mmepoa? Amejibuje? Kuna guarantee ama akikuumiza unaacha kuomba? Umewahi kuona Wakristo ambao wanakuwa watakatifu sana kipindi wanataka kitu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi wanataka kitu, kipindi unahitaji kitu, hata kazini unabadilika, yani kuna hitaji lako hilo hitaji ni labda kuna promotion unaitaka, na hicho kipindi ndio kipindi unachoamka asubuhi, una morning devotion, una evening devotion, una Bible devotion za siku kwa siku mara tatu. Kazini umebadilika, umenyosha kichwa juu, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna upo, alafu ukikosa ile promotion unawaambia wapotelee mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maombi unapunguza, kusoma neno unapunguza, kuna vitu unaacha kabisa na unarudi kuishi tena ile maisha ya ukawaida. Unaona kabisa kwamba mahusiano ya Mungu na huyu mtu yanategemea alichokuwa anakitaka kwa Mungu. The power in spoken words. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayape maneno yako nguvu kwa jina la Yesu. Maneno yetu yanaweza kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, maneno yanaweza kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Maneno yanavuta baraka, maneno yanazaa laana. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia 5 mstari wa 14. Yeremia 5. Yeremia 5 mstari wa 14. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana sauti yatangaza habari, Yeremia 5, yes. Anasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Anazungumza authority ambayo Mungu anaiweka kwenye kinywa, na kinywa kinabadilika, maneno yako yanabadilika, yanakuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama, maneno kwenye kinywa chako nitayageuza, hayatakuwa maneno, yatakuwa moto. Maana yake katika kila sehemu penye kipingamizi utatumia neno kukiteketeza kipingamizi. Anakupa authority kwenye maneno, lakini unamrudishia maneno yake kwa sababu haujajua kama there is authority in your tongue. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliojazwa Roho Mtakatifu, ndio maana siku ya Pentekoste alitokea kama ndimi za moto. Alipotokea kama ndimi za moto, alikuwa anawapa authority katika kulitamka neno lake, ili neno ambalo aliwafundisha miaka mitatu litoke na mamlaka, lilitegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa pia kwenye kinywa. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatengeneza uumbaji kwenye kinywa. What are you creating for your family? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wangapi mna ujasiri wa kuomba kwenye familia? Kutuma voice note ya maombi kwenye grupu la familia? Wanakoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, hata ukipuuza watu bado hawatauchukulia wokovu wako maanani, na chochote utakachofanya ni mpaka wewe utakapowaonyesha unavyouvalue wokovu wao, regardless wao wanavyowaza, wataanza kuuvalue. Anza sasa hizi kutuma maombi kwenye magrupu ya familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hapo wamesema mtumishi, hilo haliwezekani. Mwenyekiti wa familia hataki kabisa mambo ya ulokole. Nisikilize, hataki mambo ya ulokole, lakini akinywa pombe yeye ana uhuru wa kutuma. Hivi hamjaona wenzetu wako huru sana na dini zao? Kwa nini sisi hatuna uhuru na maombi yetu? Kwa nini wewe hauna uhuru na kumtamka Yesu wako at least kwenye mtaa unaokaa? Kwa nini hauna uhuru? Ni kwa sababu una nguvu kidogo, una uthibitisho kidogo. You don't have anything to prove that you have Jesus. That is why you cannot tell people about Jesus. Kuna mtumishi wa Mungu aliniambia, gospel without the power of God is gossip. Bwana Yesu asifiwe.
Injili pasipo nguvu za Mungu ni majungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtakatifu, unajua kabisa kwamba nikipiga injili, nikiambiwa nitoe pepo ama nimwombee mtu, asipopata nilichomwombea, sijui nitaweka wapi uso wangu. Tayari hapo you have doubting faith. Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia na miujiza ni kwa ajili ya wasioamini. That means Mungu anaweza kukutumia kufanya muujiza wewe hapo ambaye una imani ndogo, ili awajengee watu imani. Pokea hiyo imani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna marafiki zako hata wakikuona kwenye picha za kanisani ghafla wanashtuka, eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanashtuka sasa, na huyu anaenda kanisani. Masiara yako ulionayo kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Masiara yako ulionayo mkikaa pamoja hawawezi kuamini kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa hizi anza kutumia nguvu iliyo ndani ya kinywa chako. Watakatifu, niwaambie shida ya kanisa la leo, tunataka nguvu za Mungu tuzifanye siri. Yaani uwe na nguvu za Mungu wakati una uhitaji wako, lakini wakati wa kumuonyesha Yesu kwa watu hutaki kuonyesha kama una nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu sio kama bangi. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Mungu sio za kuficha hivyo mpaka unapotaka kuitumia ukae kwenye kichochoro uvute. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kazionyeshe nguvu za Mungu mtaani. Nenda kaombee watu wawili watatu. Mwambie tu rafiki yangu, mimi najua unanidharau lakini mimi nimembeba, tushikane mikono. Mnashikana mikono. Nakwambia hebu ngoja tuone unaomba. Ghafla wakati unaomba mwenzako anaanza kutiririka machozi. Unajua kabisa kwamba maombi yako yamegusa nafsi yake. Hatutatembea na nguvu za Mungu kama tunamuonea aibu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana ya nyuma nilikuwa kwenye taasisi moja ya kifedha. Wakati wa kufunga jioni kama hivi nikawa nimeshatuma ripoti, maana lazima utume ripoti BOT jioni na utume kwenye group la kazini. Nilipomaliza nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu, na nimetoka kuokoka hapo sina muda mrefu. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia tembea na Biblia. Huko ni mjini Karume huko. Na ndio nimetoka tu kuokoka. Kwanza singependa watu wajue kama nimeokoka. Nilikuwa naona aibu sana. Roho Mtakatifu akaniambia tembea na Biblia. Nikashtuka, nikasema hii sauti sio ya Mungu. Mara ya tatu tembea na Biblia. Mara ya nne nikafunga hesabu, nikafunga ofisi, self la hela lilikuwa chini yangu, nikalifunga, alafu nikachukua Biblia nikaificha. Nikasikia sauti inatoka kule chini nilipoweka Biblia, wakati hakuna mtu. Kule kule chini nilipoiweka kama huku, wakati nainama kuweka nikasikia tena, chukua hiyo Biblia tembea nayo. Nikasema huyu hawezi kuwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa shetani. Nikaichukua nikatembea nayo kwa aibu sana. Nilipokuwa natoka njiani watu wakawa wanashtuka kama ambavyo watashtuka wakikuona wewe na Biblia. Ha? Wewe umeokoka wewe? Nikaambia ndio. Wengine sikuwajibu. Nilipofika kwenye daladala nikakutana na mtu ambaye leo kanipigia simu hii miaka ya karibuni, naye kawa mchungaji. Akaniangalia kwenye daladala akashusha pumzi. Yusto, unatembea na Biblia, kuna tatizo? Nikamwambia hamna, nimeokoka. Akaniambia, yeye mtoto wa mchungaji, akaniambia na mimi nitaokoka. Kama wewe umeokoka na mimi nitaokoka. Kuna watu wanasubiri ushuhuda wako wa kutembea na Biblia. Katembea na Biblia dada. Bwana Yesu asifiwe. Katembea na Biblia kaka. We need to carry the testimony of God. We cannot carry the power of God in our lips if we are ashamed of his testimony. Tunatamani kutembea na nguvu eti maneno yako yaumbe wakati unataka yaumbe kisirisiri. Hutaki kuwaumbia wengine mema. Nenda kaumbe mema kwa wengine, mema yataumbika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka? Nasema kawaombie wengine mema kwa jina la Yesu. Nenda kazionyeshe nguvu za Mungu. Nenda kawe huru. Tuma voice note waambie watu kwamba humu ndani ya group hamna mtu atakayekwama. The power of God must be exercised. If you have power and you don't exercise, that is not power. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wa 17. Yakobo 5:17. Kitabu cha Yakobo. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema na kule kuomba, hapana, mstari wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja nasi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiendelea kusoma kitabu cha Wafalme utakuja kugundua Biblia inasema kwa neno la Eliya, sio neno la Mungu. Maana yake mvua haikutegemea neno la Mungu, ilitegemea neno la Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya aliomba mvua isinyeshe, alafu alipomaliza kuomba alitamka, akaziambia mbingu usitoe maji, akaiambia ardhi pia usitoe chemchemu. Alitamka maneno. Baada ya kuomba, wengi hatutamki maneno. Tukishaomba, maneno tunayotamka yanapinga maombi tuliyoomba. That is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapa, tukimaliza ibada tunaomba pa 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 pa, ra, ta, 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 ka, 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 ka. Lakini ukitoka nje ukikutana na ile situation ambayo inakukatisha tamaa, yale maneno unayotamka yanaweza kucarry same weight na maombi, alafu ukakosa majibu. Sio kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tunaombea hapa kufungua duka. Kwa hiyo kwenye maombi tunatoka kweli jasho ya kaka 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 kaka, tunapiga dakika 25, tukimaliza ukitoka nje ukianza kuwa unafuatilia kufungua lile duka, ukikatishwa tamaa, yale maneno unayotamka they carry the same weight with your prayer because the person who is speaking is the same. Anayeongea ni wewe ambaye umembeba Roho Mtakatifu wakati wa kukata tamaa na wakati wa kuomba. Nyinyi ni mtu mmoja. Na most especially wakati umekata tamaa unatamka kwa uzito zaidi. Kwa hiyo yakibeba same weight, kama yale maneno yakiwa ni mengi kuliko maombi, majibu yanachelewa. That means your prayer and your words must align. Kanisa hii, injili inaeleweka? Jamani, wabarikiwa wanakuaga na maneno magumu. Se mwanangu mimi nimeisha. Se mimi tumeisha. Tumeisha, tumeisha. Unaongea over and over, tumeisha, tumeisha. Utaisha kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama maneno yako yatafana, kanisa, hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema maneno yako yakafanane na maombi yako kwa jina la Yesu. Utakachokiomba, utakachokitamka baada ya maombi, utakachokiishi baada ya maombi, vikaendelee kufanana na kufanana na kufanana, there you will see the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 7. Yohana 7 mstari wa 46. Kitabu cha Mtakatifu Yohana 46, Biblia inasema wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi walitumwa kwenda kumspy Yesu wakati anahubiri, waende wamkamate katika maneno. Lakini Yesu aliongea speech ambayo ile speech ilisababisha wale watu kwanza wakose kosa katika speech yake, lakini pili wageuke kuwa followers wake. Walipoulizwa mmempata katika maneno, wakasema katika kunena labda tukatafute kingine, lakini katika kunena hakuna mtu anayenena kama yule. Yaani katika kuongea, the power behind his words is too powerful to even think he can compromise. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakashindwa kumpata Yesu katika ubaya kwa sababu ya maneno yake. Most of our troubles are tongue troubles. Bwana Yesu asifiwe. Mengi katika matatizo unayoyapata kwenye maisha yako, mambo mengi ambayo yanakusumbua ni matatizo yaliyotokana na kinywa cha mtu mwingine ama cha kwako. Matatizo mengi unayopitia yametokana na kinywa. Kwa hiyo Mungu anatamani sana ukajifunze jinsi ya kulinda kinywa ili ukajilinde na matatizo. There are things ambavyo visingetokea kama usingesema ulichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu usingetoka kwenye mahusiano sahihi labda, ama usingefikia katika hatua ambayo, lakini matamshi yakasababisha ukakosa labda kazi fulani, ukakosa labda kuishi hadhi fulani ya maisha just because of bitterness. Ndio maana shetani anataka watu wengi ambao have good hearts wa turn to bitterness, kwa sababu bitterness itakusababisha uwe isolated, and in isolation ndio shetani anashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi wenye mioyo mizuri hawaamini watu tena. Unajua hilo? Watu wengi wenye mioyo mizuri hawaamini watu tena, kwa sababu aliamini na kuamini na kuamini na kuamini, na ana series ya kuumizwa akikupa orozesho. Ameumizwa na kuumizwa. Leo we have rich people ambao wana mioyo mizuri lakini wanakosa wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasali kanisa moja mkoani, akaja mtu mmoja tajiri sana, akija kufanya semina kwenye kanisa lolote, kama chochote kimeharibika anatoa sadaka, anakitengeneza.
Huyo mtu alikuwa anatoa shuhuda zake, ni mwalimu aliyeitwa kwenye eneo la kufundisha sadaka na jinsi inavyobariki. Kwa hiyo akafundisha, akafundisha, akasema alishampaga mchungaji wake gari la milioni 300, mambo mengi akafundisha na kufundisha, lakini mwisho akasema vijana, mtaji wa kwanza kwa vijana uaminifu. Natamani muadopti mtu hapa, walionifanyia, sitamani kuchukua mtu. Vijana wakabaki midomo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakashindwa cha kusema kwa sababu mtu yuko pale lakini hawezi kusaidia watu kwa sababu ya namna alivyoumizwa. Listen people of God. Shetani anajua una moyo mzuri, ndio maana anakutangulizia watu wasio sahihi mbele kabla watu sahihi wajaja. Maumivu yakiendelea na kuendelea na kuendelea, itafika kipindi watu sahihi watakuja, you will not trust them and you will miss some kairos moments. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, seasons can be missed. Moja ya vitu Mungu ameniambia tutaombea katika hizi siku 40 ni season watu walizozimiss, na season kama ombi. Season kama nini? Labda mwezi wa tatu mwaka huu ulitakiwa kupanda cheo, ama ulitakiwa kupata kazi, ama ulitakiwa kupata kitu. Wewe unajua kabisa kuna miezi ikifika kwenye mwaka wako panachangamka. Those are seasons ambazo hizo season zikija, adui akikushambulia sana, you focus on physical, on spiritual war. Unashindwa kufocus katika kuinuka. Unashangaa season imekupita. Your season be restored in Jesus name. Your season be restored in Jesus name. Season yako ikarudi, ile season yako ya kuinuka ikarudi, sasa hizi ikakukute na wisdom. Watakatifu tuliookoka, matatizo mengi yanatukuta mdomoni. God is good. And all the time. Tukiwa tunafundisha hivi unakuwa una reflect, unakumbuka, unasema aya, pale niliongea, nisingeongea pale tuligombana sana. Alafu kuna muda mgomvi ulikuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliokoka ndio ulikuwa mgomvi, kila mwenzako aliposhuka ukaja juu. Kila mwenzako aliposhuka ukaja juu. Basi mkajikuta mmevunja kitu ambacho Mungu alikiunda katikati yenu kwa sababu ya the way you speak. There is power in your words. Bwana Yesu asifiwe. When there is power in your words, Mungu akikufanya wewe kuwa kiongozi, maneno yako yanakuwa yana carry bigger weight. Viongozi mpo humu mnasikia? Maneno yako yamecarry bigger weight. Bwana Yesu apewe sifa. Kiongozi fulani leo wa serikali akitoa tamko kuwa na nguvu sana, ama akimkemea mtu, Bwana Yesu asifiwe, akimkemea mtu. Umeona kuna kiongozi fulani mkubwa wa serikalini alimkemea kijana fulani alifanya kitu kibaya, yule kijana asikiki tena. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana asikiki, jina lake limezimika kwa sababu alikemewa. Akasema huyo hatukumtuma na sisi tunakemea alichokifanya na tunakilaani. Unashangaa yule mzee hayuko rohoni, lakini laana aliyoachilia imedondosha nyota ya mtu chini. Nyota ilikuwa inaelekea inakwea inakwea, lakini spoken words from a leader who is trusted. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyo, maneno yako yana carry very big weight kwa sababu you are a leader in the realm of the spirit. Tunaombaga humu ndani kwamba we are kings and priests. When a king says words, the spiritual realms inaingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo maybe you are a king and you are a queen and you are a priest, na kuna maneno unatamka yana carry very big weight. Ndio maana wengine wakitamka maneno ni sawa, wewe hapo ukitamka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona amina sizipati jamani? Na kuchoma sana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe makini, maneno yako yanaumiza, maneno yako yana nguvu, maneno yako yanaumba. Ukitoka hapa sasa hizi kuna watu wakigombana na wewe, you will stay silent. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa wewe kimya kwa sababu ya jinsi maneno yako, unajua nikilitoa la kwangu ni sheria. God is good. Injili inaeleweka. Yohana 1:14 tunapoenda kuingia kuomba. Yohana 1:14 tunapoenda kuingia kwenye kuomba. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ndani ya maneno kunaweza kubebwa utukufu. Neno linabeba utukufu. Kwa wale ambao wanataka kutembea na utukufu wa Mungu, wanatakiwa kusoma neno kwa wingi. Nini maana ya utukufu? Ni nguvu za Mungu zinazomkalia mtu juu ili kuwezesha, ili Mungu atambulishwe. Kwa unayeandika, utukufu ni nguvu za Mungu zinazomkalia mtu ambazo zinasababisha Mungu wa huyo mtu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi hapa ambacho kitu nakisema nitakiona humu kikitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Wainuke vijana humu ndani, nianze kuona mara mmeingia kwenye bunge la Afrika Mashariki, mmekuwa bunge, mara mmeenda UN, mmekuwa wafanyakazi wa UN, mara mmetoka mmeenda kufanya kazi ya ILO, mara mmeanza kusafiri huku na huko na huko na huko. Mimi nitajivunia kama mchungaji, lakini wewe utakuwa unahudhirisha utukufu wa Mungu. Yaani manake huyu kijana aliomba, aliomba, tukazani ni kitu cha kawaida, lakini Mungu kamvisha utukufu. Unaona vinavyotokea saizi, utukufu wa Mungu unajidhihirisha kupitia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utukufu wa kwanza ni neno la Mungu kuishi ndani ya mfumo wa mtu. Utukufu wa Mungu unatokea pale ambapo mfumo wako na mfumo wa neno vinaingiliana, alafu neno linatengeneza expression kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nikwambie kitu ambacho labda ni cha ajabu sana. Mungu hawezi kufungwa kwenye chupa. Mungu hawezi kufungwa kwenye gereza. Mungu hawezi kufungwa na shetani. Lakini utukufu, narudia, utukufu unaweza kuwa trapped. Unanielewa? Utukufu unaweza kuwa trapped. Kwa sababu gani? Kile kipawa, ile neema inayokaa kwenye uso wako, ili uweze kufanya vitu kwa urahisi, ghafla unaweza kusikia imezima. Imezima kwa sababu gani? You have engaged in something which is not right. Bwana Yesu asifiwe. Umeengage kwenye kitu ambacho sio sahihi, labda mahusiano, labda kitu chochote, ghafla unasikia the glory is no more. Unaona utukufu wako umekuwa trapped, na wewe kabisa unajua deep inside kwamba my glory has been trapped. May your glory be released in Jesus' name. May your glory be released in Jesus' name. Naomba ukatembee na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Naomba utukufu wa Mungu, neno akafanyike mwili ndani yako, alafu watu wakaone utukufu, utukufu kama wa mwana wa pekee. Ukipita watu mpaka waseme hivi huyu, unajua Daudi alitembea na utukufu mpaka ndugu zake saba wakasaulika. Lakini siku anapoenda kupakwa mafuta, yeye ndo alisaulika. Daudi hakuwa recognized sababu he did not carry the glory of God by that time. Utukufu wa Mungu ulikuwa kwa kina ajabu kwa sababu walikuwa wanatumikia jeshi, walikuwa wanatumikia Israeli muda ule. Kwa hiyo walikuwa na utukufu wa kiaskari. Nabii alipokuja nyumbani akaona utukufu wa kiaskari, na akijua kwamba askari kipindi hicho ndio waliokuwa wakiongoza mataifa, akasema yamkini Masihi wa Bwana ndio huyu. Mungu akamwambia usitazame hivyo, mpake mafuta afu utukufu utakuja juu yake. Utukufu ulipokuja juu yake, Daudi miaka yote 40 hata ndugu zake huwasikii tena. Uwasikii, ilikuwa ni kama ni mwana wa pekee wakati ni mwana wa nane. Unaweza kutembea na utukufu mpaka watu wakajua uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Zamani sana za kale nilikuwa najua dunia ina mataifa matatu: Marekani, Kenya na Tanzania. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa sijawahi kuisikia nchi nyingine, kila nikiangalia TV naisikia Marekani, Kenya na Tanzania. Kenya kwa sababu tuko jirani. There was a time America carried a very great glory. Mpaka hapo walipokuja kujichanganya katikati. Bwana Yesu apewe sifa. Walibeba utukufu mkubwa sana. Ninaomba utukufu wa Mungu ukakae juu yako kwa jina la Yesu. Kama kuna viongozi humu, naomba utukufu wa Mungu kipindi hichi tunachoelekea, utukufu wa Mungu ukakae juu ya matamshi yako, ukawe makini na maneno yako, ukawe unahesabu maneno yako. Utukufu wa Mungu uwe juu yako kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba, na kesho pia tutakuwa tuna maombi hapa saa 10. Naomba Mungu akakusaidia kufika, tuwe tuna maombi kila siku, itakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, anataka watu wengi sana wafunguke aweze kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be involved in God's project if you do not have a free spirit. Ili Mungu akuhusishe na mpango kazi wake, lazima aifungue nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutakuwa tuna deliverance za mara kwa mara za mfululizo, kila mara tutakuwa tunaomba, lakini mwisho tunaombea. Dhumuni la Mungu ni kuhakikisha nafsi za watu zinakuwa huru ili tukamiliki na kutawala. Pokea kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Pokea.